Ni unaongea na Mungu, ukiwa na Mungu karibu.
Ana karama yake mwenyewe Gigi.
Na pia mimi nasema kusema Yesu alizaliwa kwenye boma la ng'ombe, mimi ni mzaliwa chooni, lakini Mungu wa nguvu alonipa sielewi na icontrol vipi sometimes. Kwa mtu akinikosea, Mwijaku mimi simkosei mtu wala simuombi mwanaume pesa mpaka niwe na shida. Yaani nikiwa na shida naomba kutoka moyoni, lakini najua mtu fulani atanipa, mimi naenda oya dadi dagea, mimi nisaidie. Yaani sijawahi kujivunga, lakini ikitokea kwamba nina shida labda ya uwepo au shida ya mazungumzo au shida ya kiroho, kinafsi, kuna muda tunapitia vitu vingi.
Mm.
Afu mtu anakuonyesha kwamba you are nobody, au mtu anakuonyesha like hauna thamani, inaumiza. Unakuwa yani mimi najitoa sana kirafiki, kipesa, kinini, mpaka madeni nachukuaga namkopea mtu, lakini unakuta yeye mtu sasa da.
Mm.
Hata kusema mtu mwanamke akikuzalia tu, yaani sio kuzaa tu, mwanamke lazima akupende, akujali, akusikilize ndo azae. We tuna hadi 40 sisi tukitaka kufanya jambo letu. Tunakunywa chai majani kibao, lakini end of the day kwamba mwanamke akitaka kufanya kitu kwa mapenzi ndio anafanya, lakini ukimkwaza mwanamke pia you go with a lot.
Nice, eh? Basi hapo nimejifunza kumbe kwenye mahusiano Gigi haangalii mtu anampa shilingi ngapi au anafanya nini.
Sijawahi kupewa na mwanaume pia waka hivyo.
Lakini si tunaona watu wanakuwa wanapewa hela, unaona nimenunuliwa kwenye
Wao wamejiweka mimi ni mzuri, inabidi mwanaume aniteke, na kuna ile hali ya shakumsi matusi tunaweza kusema wasichana wengi wajikita kwenye mambo ya kudangadanga, lakini no. Kila mtu ana sababu zake na kufanya kitu. Mimi sipendi kutumikishwa, kupelekeshwa. Yaani kama ni pure love, I want it to be pure. Sasa mimi kuna vitu naweza nikakwambia nika admit hapa. Hata kwa baba mtoto wangu hajawahi kunifanyia, lakini kukutana navyo kwa wanaume wengine. Nikaona mapenzi yako hivi bila hata kufanya vitu vyote yani.
Okay.
Unaelewa? So you learn from a lot of things. Yani haiko tu sehemu moja au haiwezi tu kuishia hapo kwamba unataka kujua kila kitu na kwa sababu unafanya kila kitu, no.
Mm.
Mtu akikupenda umuulizi, umuombi. Mimi sasa hivi niko kwenye situation ya kupendwa.
Sasa hivi.
Yeah, napitia napendwa mpaka I'm like no, I can't hurt this guy, siwezi.
Unaona kabisa kama mbona mimi sitoshi.
Yani mbona sikuwahi kupitia, yani mbona kama sikuwahi kupitia mapenzi mpaka namuona unaona like mbona kama naweza nikamuumiza nikifanya kitu anaweza kaumia. Sababu kweli anaumiaga, unaona like mimi siko hivyo sasa pia na muda sina sasa hivi mwanikuta yani kichwa kime
Kichwa kiko resi.
hatari fire. Unakuta tu mbona nitakuumiza, nishaumia.
Haki ya Mungu. Sawa sawa. Kwa hiyo upo kwenye mahusiano yako vizuri kabisa, unapendwa na wewe mwenyewe unapenda.
Ananielewa uzuri.
Uzuri anakuelewa eh?
Mm.
Akinipenda nampenda, akiniacha namwacha.